Mimi naitwa Alex Wila, natokea benki ya NMB Ilala. Tumekuja kujumuika na nyinyi. Tumekuja kuwaleteeni fursa mbalimbali. Tumekuja kuwapa elimu mbalimbali, kuja kumuunga mkono mwenzetu mwezeshaji Joyce Kiria. Sisi kama NMB tulivyoona anafanya juhudi za kuelimisha, lakini sisi tukasema, je, hawa fedha tulikuwa wanaweka wapi? Mama mmoja ametoa ushuhuda kwamba yeye alianza kuuza nini? Kalmati kwa unga wa kilo 1. Leo ana nini? Ana duka. Sasa tukao tunafikiria ana duka, fedha anaziweka wapi? Mama karibu. Unaiweka? Karibu mama. Mama huyu ametoa ushuhuda kwamba alianza mwaka jana kuuza karimati kwa unga wa kilo 1. Alikuwa akizunguka mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa mpaka anapotea njia. Ninamuuliza, je, fedha zake alikuwa anaziweka wapi? Maana ametuambia kwamba sasa hivi ana duka. Je, fedha anaziweka wapi? Mama karibu.
Pesa yangu naweka Ilala NMB na iko hai.
Makofi. Amesema fedha anaweka benki ya NMB na akaunti iko hai. Asante sana. Wangapi hapa wana akaunti ya NMB Bank? Naomba onyeshe mikono. Yes, nimeona idadi, yes. Nusu ya watu wana akaunti ya NMB. Naomba tuwapige makofi watu wenye akaunti ya NMB. Benki ya NMB jamani ndio benki mama ya kwenu. Sawa jamani? Benki ya NMB imeenea kila kona ya nchi hii mnayojua. Sawa jamani? Ukienda Ludewa unakuta NMB, Makete NMB, wapi NMB, kila kona. Lengo ni kuwafikieni nyinyi muweze kuhifadhi fedha zenu huko. Sawa jamani? Huwezi kutunza hela kwenye kibubu, si ndio? Huwezi kutunza hela kwenye nguo, inabidi uweke kwenye nini? Benki, kwenye akaunti yako. Sawa jamani? Faida ya kuwa na akaunti, kwa sababu kwanza unahifadhi fedha zako, cha pili ni rahisi wewe kukopesheka. Tumeelewana jamani? Joyce Kiria anajitahidi kuelimisheni hapo ujasiriamali, lakini pia inabidi mpate na mikopo ya kibenki. Sawa wapendwa? Mpate mikopo, lakini utapataje mkopo? Inabidi uwe na akaunti ya NMB. Sawa jamani? Lakini faida nyingine kuwa na akaunti, endapo umetokea mtu amefariki mwenye akaunti. Sawa jamani? Amefariki babu, baba, mama, mtoto, mfano tu. Sawa jamani? Anapata mkono wa pole, tunaita faraja account. Sawa? Ni kama mfano pale nyumbani kwako mtu akifariki, sisi tunakujaga na kuku, si ndio? Kuja kufanya nini? Kukupa pole au kufariji. Lakini benki sisi tunadili na fedha tu. Sisi ni watu wa mahela. Tunakupa shilingi ngapi? Milioni 2. Tumeona milioni 2 jamani, sio haba pia. Basi yule ameondoka, watoto wapo, itawasaidia kufanya nini? Kuuza hata sambusa au kuchukua samaki feri na kutembea nazo mitaani. Sio jamani? Yes. Kwa hiyo tumeona faida kuwa na akaunti. Faida nyingine pia, ukiwa na akaunti tayari unakuwa na elimu. Unakuwa na elimu automatically kufanya nini? Ya kutumia fedha zako. Sawa, maana sisi tunatoa pia elimu kwa watu wenye akaunti. Sawa? Tunawafundisheni jinsi ya kufanya savings, jinsi ya kutumia, yapi ni mahitaji, yapi ni matakwa. Sawa jamani? Kuna mahitaji na nini? Na matakwa. Kwa hiyo ukiwa na akaunti ya NMB utafaidika kupata elimu. Mwisho utakuwa tayari ni mtu ambaye ukijumlisha na elimu ya Mheshimiwa Joyce Kiria hapa na hiyo elimu ya kibenki, mwisho wa siku unakuwa na duka kubwa na maisha ni mazuri, yanabadilika kabisa na familia yako. Cha mwisho, na sio cha mwisho sana, nitaendelea kidogo. Bado benki ya NMB pia napenda sana mkusanyiko namna hii. Benki ya NMB huwa inapenda sana kuwafikia watu kwa njia ya mikusanyiko mikubwa. Sawa jamani, anachokifanya Joyce Kiria ni upendo ambao ni wa tofauti sana kwa kukusanya namna hii. Mnapokusanyika namna hii, maana yake pia tunaamini kuna vikundi vitakuwepo humu ndani. Sawa jamani? Vikundi kama vipo pia sisi NMB kama NMB huwa tunatoa mkono wa pole tena kwenye vikundi. Achana ile moja kwamba mtu mmoja akiondoka basi huwa tunatoa mkono wa pole, lakini bado pia kwenye vikundi vyao tuna bima ya majanga ya vifo. Sawa jamani? Tuna bima ya nini? Ya majanga ya vifo. Sawa jamani, tunatoa mpaka milioni 5. Milioni 5. Tumeona jamani? Kwa hiyo nafikiri tutapanga logistics nzuri na Mheshimiwa Joyce Tutapanga siku tutakuja kutoa elimu vizuri ya kuhusu vikundi hivyo, tunakwamba tuna facilitate vipi. Sawa jamani? Yes, ili at least mtu anakuwa unaishi katika nini? Katika mtiririko mzuri wa kimaisha. La mwisho, nilikuwa ninaomba wale ambao hawajafungua account. Nilikuwa ninaomba chonde chonde ambao hawajafungua account NMB, kuanzia kesho mtatuambia tuje hapa Jumatatu, sorry, Jumatatu tutakuja kuweka kambi huku Vingunguti, tutawafuata nyinyi. Sawa jamani? Tutakuja huku kuwafungulieni account, tutafanyia hapa au popote pale, tutapanga logistics na watu waheshimiwa hapa na watu wa maeneo haya tuambia. Wangapi wako tayari kwamba kuanzia Jumatatu tuje tufanye operation ya kufungua account huku? Mikono juu. Kufungua account sio gharama sana. Sawa, tuna account za shilingi 10,000, tuna account za shilingi 15,000 tu. Sawa jamani? Tunafungua account kwa shilingi 10,000 ambapo unapata kadi ya ATM hapo hapo. Sawa? Na tuna ile account nyingine ya shilingi 15,000 pia kama kawaida. Kitu cha kuja nacho siku hiyo ni namba ya NIDA. Sawa, kitambulisho cha kupiga kura. Sawa jamani? Na kama huna kitambulisho cha NIDA, kama huna namba za NIDA, basi inabidi uwe na kitambulisho cha kupiga kura na barua ya serikali za nini? Za mtaa. Kama una namba ya NIDA only inatosha hiyo hiyo. Unakuja namba ya NIDA na picha yako passport size 2. Sawa? Tunakufungulia account na hiyo shilingi 15,000 au shilingi 10,000. Maana tuna account ya kufungulia haraka haraka, kuna account ya haraka haraka ile ambayo ni shilingi 10,000. Sawa, unapata kadi hapo hapo ndani ya dakika 5 ushakabidhiwa kadi ya benki ya NMB, tunakuunganisha na NMB mkononi. NMB mkononi kwa zamani tulikuwa tunasema NMB mobile. Unaweza kutransfer hela kutoka kwenye simu yako kwenye account yako huku umekaa hapo sokoni. Sawa? Au huku umekaa nyumbani, unaenda kwenye simu unatuma moja kwa moja kwenye nini? Kwenye account yako. Sio lazima uende Ilala au Maze au Magomeni au Posta kuweka hela. Sawa jamani? Ndio faida zake hizo. Pia unaweza kwenda kwa wakala hapo hapo kuweka hela. Tumeweka mawakala wa NMB kila kona ya nchi. Hapa Vingunguti tuna mawakala kama 10 hivi. Wapo kila mtaa wa NMB, si ndio? Unaweza kwenda kuweka hela na kutoa hela pale pale. Yaani umesajiliwa akaunti, unaenda kuweka hela kwa wakala, utakuwa unaweza kutoa hela kwa wakala kwenye ATM, kutransfer kwa njia ya simu, kila kitu. Maisha sio magumu. Sawa jamani? Magumu ujitakie wewe, lakini NMB imefanya coverage au imeleta kila kitu kwa Mtanzania kuhakikisha maisha bora kwa kila Mtanzania yanafanya nini? Yanakamilika. Asanteni sana, karibuni sana.
NMB, asanteni. Sisi benki ya NMB tunatoa mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali. Ili uweze kupata mkopo kama una vigezo, cha kwanza unafanya biashara yako sehemu gani? Lazima uwe na sehemu maalum ya kufanya biashara yako. Ni vyema pia ukazunguka, lakini mwisho wa siku ukirudi unarudi sehemu fulani, unajulikana unapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo tuangalie hilo. Serikali yetu imeweka masoko mbalimbali, kuna fursa kule kwenye upande wa mikopo. Kwa mfano hapa Vingunguti nafahamu kuna soko lipo. Kwa hiyo kama unaweza ukaenda ukafanya biashara kwa eneo lile, tuna NMB tumekuja na mikopo ambayo unaweza ukapata kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 1 kwa kutumia kile kizimba chako ambacho kipo sokoni kama dhamana. Kwa hiyo ni kuanzia 50,000 mpaka milioni 1 unaipata chap kama upo kwenye sehemu rasmi, kwenye masoko rasmi. Kwa wale ambao hawana hela kabisa ya wala biashara da au na washauri waende kwanza kwa Dada Center wapate mtaji angalau, alafu ukirudi unatumia hii fursa ya NMB. Lakini pia ukiwa huko Dada Center, jamani, kama alivyosema kaka Alex, uwe na akaunti. Fungua akaunti, mwajiri akikulipa mwambie weka NMB akupe risiti, au anakupa wewe mwenyewe unapeleka NMB, au unaweka kwenye simu yako unairusha NMB Bank. Kwa hiyo pia tungetamani dada Joyce, unapokuwa unawarecruit hawa warembo utukaribishe pia tuweze kuwapa elimu pia ya kuhusu akaunti zetu, maana kuna akaunti ambazo zina makato na kuna zingine ambazo ni kwa ajili ya akiba hazina makato yoyote.
Kwa hiyo tukipata hiyo opportunity tutafurahi sana ili tuweze kufanya kazi vizuri. Na pia mtu anajua hela yake inakuwapo sehemu salama, tofauti unapokuwa umeweka nyumbani kwenye kibubu.
Mimi natembea na biashara yangu mkononi, pengine natembeza sabuni, saa ingine natembeza maziwa, lakini sina sehemu maalum ya kufanyia biashara. Na sasa hivi ukitafuta frame ni ya gari, kwa hiyo unakwepa ili uweze kufanikiwa kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo mnatusaidiaje?
Kwa upande wa NMB, kwa kiukweli kwa sasa hivi ambacho tunaweza tukakushauri uende kwenye soko ambalo ni rasmi. Kuna masoko ambapo sio lazima uwe na frame, kuna vizimba vingi naona viko wazi. Naweza nikatolea kwa mfano, kuna masoko ambayo tumepita, tumeona kuna wanaofanya kazi asubuhi, kuna kizimba kimoja kinakuwa shared na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafuatilia, sidhani kama umeenda ukafuatilia, unakuta kizimba leo asubuhi unamkuta huyu, mchana unamkuta mwingine, kunakuwa na shift kama mbili hivi. Kwa hiyo inawezekana ukasema huna muda yani umekosa frame ni hagali, lakini ukienda kwenye masoko ambayo ni rasmi na uhakika utapata.
Asante. Asante sana. Labda mimi pia ningependa naona kama kwa kuchukua mfano wa mama aliyekuwa anazungusha nini? Kalmati. Wakati anazungusha kalmati na uhakika alikuwa hawezi kukopesheka na NMB. Lakini leo hii ana duka, nina uhakika anakopesheka. Au niko kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye hatua ile aliyokuwa mama, tujitahidi kupambana. Tupambane, tukifika hatua ya kuweza kuwa na vizimba au kuwa na viframe vyetu, na uhakika NMB wanaweza kutukopesha. Lakini wakati tunazungusha biashara, akaunti yako umefungua wapi?
WanawakeLive.